Freemasonry, jina linalozua maswali mengi, hofu, uvumi na hata nadharia za njama. Wengine huiita jumuiya ya siri, wengine huita kundi la wenye nguvu, lakini ukweli halisi unafichwa kwenye pazia la usiri mkubwa. Ni imani gani inayoiongoza? Wanachama wake wanapata nini? Na je, kuna ukweli wowote katika madai kwamba baadhi ya watu mashuhuri wa Kenya wamewahi kuhusishwa nayo? Katika makala haya maalum tunazama kwa kina ndani ya imani ya Freemasonry, tukifichua mambo ambayo huenda hukuwahi kuyajua. Pia tutachunguza kwa undani orodha ya watu maarufu wa Kenya waliowahi kutajwa kuhusika na Freemasonry, madai ya kweli au tu uvumi usio na msingi. Jiandae kwa safari ya kipekee yenye mafunzo, mshangao na majibu kwa maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu. Usikose hata sekunde moja. Jina langu naitwa Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV. Mnamo Oktoba mwaka 2022, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alikanusha vikali madai ya kuhusishwa na Freemasonry. Tetesi hizi zilianza baada ya Sonko kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii picha za kile alichodai kuwa mkutano wa dharura wa Freemasons, kufuatia mahojiano ya wazi na mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier kuhusu wanachama wake katika kundi hilo. Baada ya kuchapisha picha hizo, baadhi ya watu walimshuku Sonko kuwa mwanachama wa Freemasonry. Hata hivyo, alijibu kwa kusema, "Jana nilishinda kwa shamba nikalala mapema. Wale wanaosema mimi ni wa Freemason kwa sababu ya kuposti picha hizi, mshindwe katika jina la Yesu Kristo na mwabudu Mungu aliye hai ambaye hajawahi kuniacha." Sonko alifafanua kuwa alipokea picha hizo kutoka kwa rafiki na kuzichapisha ili kuwajulisha umma na kwamba hakuwa na uhusiano wowote na Freemasonry. Alisisitiza imani yake kwa Mungu na kukataa vikali madai ya kuabudu shetani. Kunaye Ambrose Rachier ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Gor Mahia na wakili mashuhuri nchini Kenya. Alifichua hadharani wanachama wake katika Freemasonry mnamo mwaka wa 2022. Katika mahojiano na NTV Kenya, Rachier alieleza kuwa alijiunga na Freemasonry mwaka wa 1994 baada ya kualikwa na marafiki wawili waliomuelezea kuhusu jamii hiyo. Rachier alisisitiza kuwa Freemasonry si dhehebu la kidini, bali ni jamii inayojumuisha watu wa dini mbalimbali kama vile Ukristo, Ubudha na hata wasio na dini. Alieleza kuwa lengo kuu la Freemasonry ni kujihusisha na shughuli za hisani kwa ajili ya kusaidia binadamu. Kuhusu jinsi ya kuwa mwanachama, Rachier alifafanua kuwa mtu huingizwa kupitia mchakato unaojumuisha mahojiano na kisha kuidhinishwa kabla ya kuanzishwa rasmi. Alibainisha kuwa Freemasonry ina sheria na kanuni ambazo wanachama wanapaswa kuzifuata na kwamba jamii hiyo si ya siri kama inavyodhaniwa na wengi. Baada ya kufichua wanachama wake, familia ya Rachier ilitoa maoni yao ikieleza kushangazwa na uamuzi wake wa kuweka wazi suala hilo, lakini wakiheshimu uamuzi wake. Freemasonry si ibada ya kishetani, bali ni jamii ya siri inayohusiana na maadili ya uadilifu, kusaidiana na kutafuta maarifa. Mtu hawezi kujiunga kivyake, lazima awe amealikwa na mwanachama wa Freemason aliyepo. Baada ya mwaliko, kuna mchakato wa uchunguzi wa tabia kuhakikisha kuwa mtu anayekubaliwa ni wa kuaminika. Mwanachama mpya hupitia hatua mbalimbali za kuapishwa na hutakiwa kutunza siri za kundi hilo. Rachier alikanusha vikali uvumi kwamba Freemason inahusiana na uchawi, kutoa kafara au kumwaga damu. Alisema wanachama hukutana mara kwa mara na kujadili masuala ya jamii, maadili ya maisha na kusaidiana. Pia alieleza kuwa kuna madaraja ranks ndani ya Freemasonry na mtu huendelea kupanda ngazi kulingana na muda na uhusiano wake na kundi hilo. Aliwashangaza wengi aliposema kuwa kuna watu wengi mashuhuri nchini Kenya walio wanachama wa Freemasonry, lakini hakutaja majina yao. Alifichua kuwa Freemason hawana madhabahu za ibada wala hawatumii nguvu za giza, lakini wana utaratibu wao wa kipekee wa mikutano na ishara. Wakenya wengi walishangazwa na ufunuo wake na baadhi yao walimshutumu kwa kujaribu kuhalalisha kundi ambalo limekuwa likihusishwa na usiri na hofu.
Wachambuzi wengine waliona hatua yake kama njia ya kujaribu kuvunja dhana potofu kuhusu Freemasonry nchini Kenya. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, mtu mashuhuri kama Ambrose Rachier alikiri kuwa mwanachama wa Freemason na hata kueleza jinsi watu wanavyoweza kujiunga. Hata hivyo, maswali mengi bado hayajajibiwa. Ni usiri unaozunguka kundi hili unafanya iwe vigumu kujua ukweli kamili kuhusu shughuli zao. James Gichuru alikuwa mwanasiasa mashuhuri nchini Kenya, akihudumu kama waziri wa fedha wa kwanza baada ya uhuru na kuwa mmoja wa waanzilishi wa chama cha KANU. Alijulikana kwa mchango wake mkubwa katika harakati za uhuru na maendeleo ya taifa. Pia alihusishwa na Freemasonry pamoja na viongozi wengine kama Mbiyu Koinange na Charles Njonjo. Ingawa kuna madai kwamba alikuwa mwanachama wa Freemasonry, ushahidi wa moja kwa moja unaothibitisha wanachama wake haujapatikana. Madai haya yamekuwa yakizungumziwa katika vyanzo mbalimbali, lakini hakuna vielezo vya wazi vinavyothibitisha ushiriki wake katika Freemasonry. Ni muhimu kutambua kwamba madai haya yamekuwa sehemu ya mijadala na uvumi kwa muda mrefu, lakini bila ushahidi thabiti hayawezi kuthibitishwa kuwa uhakika. Gichuru alisifika kwa kujitolea kwake katika siasa za Kenya, akijiuzulu mara mbili ili kumpisha Jomo Kenyatta kuchukua nafasi za uongozi. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1947 alipokubali Kenyatta kuwa rais wa Kenya African Union KAU, na mara ya pili mwaka 1961 alipompisha Kenyatta kuwa rais wa KANU baada ya kuachiliwa kutoka kizuizini. Licha ya mchango wake mkubwa, maisha ya kibinafsi ya Gichuru yaligubikwa na changamoto, ikiwa ni pamoja na mapenzi yake kwa vileo. Kuna kisa maarufu ambapo mwandishi wa habari Muhia Gitau alimwagia bia usoni Gichuru baada ya kutofautiana katika baa moja jijini Nairobi. Tukio hilo lilipelekea Gitau kupoteza kazi yake kutokana na ushawishi wa Gichuru serikalini. James Gichuru alifariki dunia tarehe 10 Agosti mwaka 1982 akiwa ameacha alama isiyofutika katika historia ya Kenya. Kuna majengo hapa nchini Kenya ambayo yamekuwa yakiibua maswali mengi, majengo yaliyojengwa kwa usanifu wa ajabu, majengo ambayo yanatajwa kuwa na historia isiyoeleweka vizuri, majengo ambayo yamehusishwa na ushawishi wa jamii ya siri Freemasonry. Baadhi ya majengo haya yameshuhudia matukio ya kutatanisha, wengine wanadai kwamba kuna ishara za Freemason zilizofichwa kwenye miundo yake na hata simulizi za ajabu kuhusu watu waliovuka milango yake na maisha yao yakabadilika milele. Je, unajua kuwa baadhi ya ofisi kubwa, makanisa na majumba ya kifahari yanayoonekana Nairobi, Mombasa na sehemu nyinginezo yanahusishwa na Freemasonry? Kwa nini majengo haya yana historia ya kuvutia lakini pia ya kutatanisha? Kuna nini ndani yake ambacho hakipaswi kufichuka? Freemason Lodge Mombasa 158A ni jengo linalopatikana katika barabara inayoelekea kivuko cha Likoni mjini Mombasa, Kenya. Jengo hili linatumika kama makao ya mikutano ya shughuli za Freemasons katika eneo hilo. Freemasonry ni jamii ya kimataifa inayojulikana kwa shughuli zake za hisani, kujenga maadili na kukuza undugu miongoni mwa wanachama wake. Muundo na matumizi ya jengo. Jengo la Freemason Lodge Mombasa 158A lina sifa za kipekee za usanifu zinazohusiana na Freemasonry, ikiwa ni pamoja na alama za michoro maalum inayowakilisha falsafa na maadili ya jamii hiyo. Ndani ya jengo kuna kumbi za mikutano ambayo wanachama hukutana kwa ajili ya sherehe, mafunzo na mijadala mbalimbali. Ingawa shughuli nyingi za Freemasons hufanyika kwa faragha, baadhi ya matukio yamekuwa yakifanyika na kujulikana kwa umma, ikiwemo sherehe za kuanzisha wanachama wapya. Freemason Lodge Mombasa 158A imekuwa ikiandaa sherehe za kuwapokea wanachama wapya. Matukio haya mara nyingi hujumuisha hafla maalum ambapo wanachama wapya huapishwa na kupewa mafunzo kuhusu maadili na falsafa za Freemasonry. Jamii ya Freemasons imekuwa ikijihusisha na miradi mbalimbali ya kusaidia jamii kama vile kuchangia katika sekta ya elimu, afya na kusaidia wasiojiweza. Ingawa matukio haya hayatangazwi sana, mchango wao umeonekana katika maeneo mbalimbali. Kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi limekuwa likihusishwa na Freemasonry kutokana na historia yake na michango ya wanachama wa Freemason katika ujenzi wake.
Madai haya yanatokana na ukweli kwamba mbunifu wa kanisa hili, Temple Lushington Moore, alikuwa Grand Master miongoni mwa Freemasons. Moore alibuni kanisa hili kwa mtindo wa Gothic ambao ni sifa ya makanisa zaidi ya 40 aliyoyabuni. Ujenzi wa kanisa ulianza mwaka 1917 ambapo jiwe la msingi liliwekwa na Gavana Sir Henry Conway Belfield na kukamilika mwaka 1952. Kwa mujibu wa Canon Sami Wainaina, provosti wa kanisa hilo, Freemasons walikuwa kundi la mafundi stadi walioweza kufanya kazi zao popote duniani na si waabudu shetani kama inavyoaminika na baadhi ya watu. Licha ya uhusiano huu wa kihistoria, hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba shughuli za Freemasonry zinaendelea ndani ya kanisa hili. Hata hivyo, mchango wa Freemasons katika ujenzi wa All Saints Cathedral unaonyesha ushirikiano wao katika maendeleo ya miundombinu na usanifu wa majengo nchini Kenya. Freemasons Hall ni jengo la kihistoria lililopo katika barabara ya Nyerere katikati mwa jiji la Nairobi, Kenya. Jengo hili lilijengwa mwaka 1935 na limekuwa kitovu cha shughuli za Freemasonry nchini Kenya kwa miongo kadhaa. Linajulikana kwa usanifu wake wa kipekee na umuhimu wake katika historia ya jiji la Nairobi. Freemasons Hall linalopatikana katika barabara ya Nyerere, eneo la katikati mwa jiji la Nairobi, ni karibu na maeneo maarufu kama vile hoteli ya Serena na ikulu ya Rais State House. Jengo hili limekuwa sehemu muhimu ya mandhari ya jiji kutokana na muundo wake wa kipekee na historia yake ndefu. Ingawa shughuli nyingi za Freemasons hufanyika kwa faragha, kumekuwa na uvumi na hadithi mbalimbali zinazohusiana na Freemasons Hall. Baadhi ya madai haya ni pamoja na kuwepo kwa njia za chini ya ardhi zinazounganisha jengo hili na maeneo mengine muhimu kama vile hoteli ya Serena na ikulu ya Rais. Hata hivyo, madai haya hayajathibitishwa na yanabaki kuwa sehemu ya uvumi wa mijini. Kwa ujumla, Freemasons Hall ni sehemu muhimu ya historia na utamaduni wa Nairobi, ikiwakilisha mchango wa Freemasonry katika maendeleo ya jiji hili. Ingawa Freemason na Illuminati mara nyingi huchanganywa, ni makundi mawili tofauti yenye historia na malengo tofauti. Freemason ilianza kama muungano wa mafundi wa mawe, Stonemasons, katika zama za kati, kisha ikabadilika kuwa jamii ya kifumbo ya wanaume waliovutiwa na falsafa, maadili na maendeleo ya kibinafsi. Illuminati ilianzishwa mwaka 1776 na Adam Weishaupt nchini Ujerumani, ikiwa kama kundi la wasomi waliopinga mamlaka ya kidini na kifalme, wakitaka kueneza fikra za elimu na serikali ya haki. Freemason lengo lao ni ujenzi wa maadili mema, udugu na kusaidiana. Wanasisitiza mafunzo ya kifalsafa na maadili ya binadamu. Illuminati inadaiwa kuwa na ajenda ya kisiasa, ikiwa na lengo la kuleta mwangaza wa maarifa kwa binadamu na kudhibiti ulimwengu. Freemason ina ngazi degrees za wanachama kama vile Master Mason na hutoa ushirikiano kwa wanachama kwa misingi ya maadili na ujenzi wa jamii. Illuminati ilikuwa na muundo wa siri uliolenga kuwashawishi watu wenye nguvu katika siasa, dini na jamii kwa jumla. Freemason bado ipo na inatambulika rasmi katika nchi nyingi kama shirika la kifumbo na la kijamii. Illuminati, kundi la asili, lilipigwa marufuku na kufutwa rasmi mwaka 1785, ingawa uvumi unaendelea kwamba lipo kwa siri. Freemason, ingawa haifungamani na dini yoyote, inasisitiza kuwa mwanachama wake lazima awe na imani katika nguvu kuu, Supreme Being, iwe ni Mungu wa Kikristo, Kiislamu au imani nyingine yoyote. Illuminati ilianzishwa kupinga mamlaka ya dini na kuhamasisha fikra za kidunia na kisayansi. Freemason inahusishwa na uvumi wa kushawishi serikali, taasisi za kifedha na jamii kwa njia za kifumbo. Illuminati inahusishwa na nadharia za njama kuhusu New World Order, mpangilio mpya wa dunia, kudhibiti serikali zote na kutumia watu maarufu kushawishi dunia. Freemason ni jamii ya kifumbo inayosisitiza maadili na maendeleo ya binafsi, huku Illuminati ikiwa kundi la kihistoria lililolenga kubadilisha jamii kisiasa na kidini. Ingawa Illuminati haipo rasmi, nadharia za njama zinadai kuwa bado inaendelea kwa siri.
Katika baadhi ya video zake za muziki, Octopizzo amewahi kutumia alama zinazodhaniwa kuwa za Illuminati kama pyramid, jicho moja, Eye of Providence na ishara za vidole zinazohusiana na jamii za kifumbo. Mashabiki na wachambuzi wa mitandao wamekuwa wakihusisha hizi na Freemasonry. Octopizzo alifanikiwa kuwa msanii mkubwa nchini Kenya bila kuonekana sana katika vyombo vikuu vya habari. Hii imewafanya watu wengine kuamini kuwa kuna nguvu za siri zilizomsaidia. Katika historia ya muziki wa Kenya, wasanii wengi hujihusisha na vyombo vya habari ili kupata umaarufu, lakini Octopizzo alijijenga kwa njia tofauti, akihusishwa na mabadiliko ya haraka ya maisha yake. Octopizzo amekuwa akifanya kazi na wasanii wa kimataifa na kushiriki miradi ya kimataifa ikiwemo mashirika kama United Nations UN. Watu wenye imani ya nadharia za njama mara nyingi huamini kuwa kushirikiana na mashirika makubwa ya kimataifa ni dalili ya uhusiano na Illuminati au Freemason. Katika baadhi ya mahojiano, Octopizzo ameonekana kupuuza au kucheka maswali yanayohusiana na Illuminati badala ya kuyakanusha moja kwa moja. Hii imewafanya watu wengine kuamini kuwa huenda kuna ukweli anaoficha. Octopizzo hajawahi kuthibitisha wala kukiri kuwa mwanachama wa Freemason au Illuminati. Ishara na alama zinazotumika kwenye video za muziki ni sehemu ya sanaa ya ubunifu na mara nyingi hazihusiani na makundi yoyote ya kifumbo. Mafanikio yake yanatokana na juhudi zake binafsi, ubunifu wake na uwezo wake wa kujijenga bila kutegemea vyombo vya habari vikuu. Hakuna ushahidi wa kweli unaothibitisha kuwa Octopizzo ni mwanachama wa Freemason au Illuminati. Uvumi huu unatokana na dhana potofu, mitazamo ya mashabiki na matumizi ya alama zinazoweza kuwa na tafsiri nyingi katika muziki wake. Imani kuhusu Freemason na Illuminati zimekuwa zikiibua mjadala mkali kwa miaka mingi, zikiwa zimezungukwa na siri, hofu na nadharia za njama. Wakati baadhi ya watu wanaamini kuwa makundi haya yana ushawishi mkubwa wa kifedha, kisiasa na kijamii, hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaothibitisha madai mengi yanayosambazwa. Hali hii imechangia hofu na uvumi mwingi, hasa miongoni mwa mashabiki wa burudani na siasa. Ni muhimu kuelewa kuwa si kila mtu anayefanikiwa ghafla au anayehusishwa na alama fulani ni mwanachama wa Illuminati au Freemason. Mafanikio yanatokana na bidii, ubunifu na kujituma. Si lazima yahusishwe na nguvu za siri. Kwa mashabiki wetu, endelea kufuatilia Captain Nyota TV kwa makala zaidi za kusisimua kuhusu masuala ya burudani, siasa na hadithi ambazo huwezi kupata popote pengine. Tunakuletea uchambuzi wa kina, mahojiano ya kipekee na simulizi za kuvutia kila wakati. Hakikisha umesubscribe, umelike na unashare ili usipitwe na lolote jipya. Mimi naitwa Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV.